Sijui nifanyaje leo sijui.
Na kwanza mimi nina njaa hapa.
Ile 500 iliyokuachia haimo.
Si ndio nimekula asubuhi.
Alafu nina wazo.
La hela wazo hilo wazo.
Wazo la hela, sikia. So nasikiaga yale mafuta ya upako.
Kama Mwamposa? Eh.
Leo tunayatengeneza rasmi. Wewe utakuwa unajitongozesha kwa watu alafu unafanyaje? Yaani unawapa kama chambo nini alafu baadaye tunawapiga kibunda.
Yaani kiufupi unamaanisha biashara za utapeli.
Tulia. Unaongea. Unaweza ukafa maskini na akili Mungu amekupa. Wakati tumeambiwa itumie akili yako vyema. Pata maji kwenye jagi. Fanya kweli, sawa?
Ila baba yangu yakikubumia, ushawahi kufanya kabla ya mchezo?
Wewe bwana, wewe unafikiri kila kitu mpaka ukifanye?
Haya.
Vipi hapa?
Poa tu.
Yaani ukiniona nimesimama tu, jipitishe, mtajua mchezo na uchezaji.
Kwa hiyo una uhakika kabisa tutapata hela.
Ushawahi kukauza haka 100,000? Shikilia. Ile mwanangu tunaenda kuuzia watu. Ngoja nikasuze. Maana watu wanavitumia tumia mambo yao. Mara kwenye gari humo mtu anashangaa una hofu gani?
Ila mimi nina hofu. Wakija kutujua je?
Uoga wako ndio maskini wako. We tulia bwana, nikuonyeshe mchezo.
Haya. Mjini mipango.
Mjini kisomo sio mipango tu, na kisomo kiwemo.
Ukija mjini na jembe unalima lami.
Unalima lami sasa sijui kitaota nini. Ngoja nianzie mimi.
Ndo upako, ushajipakua.
Nishajitia upako tayari.
Biashara inaenda. Haya, nayo mafuta au maji tule, tunaanza na maji.
Maji tu leo, maji tu, alafu sio tukanunue na soda tuchanganye ili yalete kidogo karangi.
Sasa hapo ndo nataka kuharibu. Mapema kabla mtu hajatoa hela yake ashajua. Hapo cha kufanya kabebe lile begi lako lile. Uweke nguo zako mule.
Alafu niatiliemo.
Uyaeke mule. Tembea nayo.
Haya, gonga. Na huku.
Hapo kama akili inakuja kuja vile.
Mimi nishakwambia na huku basi. Haya, umoja ni nguvu.
Ni wingi.
Ah, wewe uache kuzingua.
Wanaitikiaje vile?
Umoja ni nguvu bwana.
Ah.
Haya, upako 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 tila tunayompa upako. Haya.
Mbona unaharibu sasa?
Si ndio nashangaa sasa. Sio nipe kabisa na kikombe ninywe moja kwa moja, maana naweza nikaanywa kule. Alafu yakagoma mzee.
Aisee.
Kayaweke sasa kwenye begi.
Ilo begi lenyewe liko ndani liko wapi?
Iko ndani. Si wakiniona hivi?
Suti hizo hizo. Na mimi hivi tushamaliza.
Na mimi hivi hivi wataniamini, sio najua. Changamka mwanangu, si nikapiga na kadawa kidogo. Kakiatu kalete motisha, motivation. The motivations. Na jagi umelisahau ujue. Jana kikombe ninywe kabisa moja kwa moja au basi. Usiende kusaga, tumia hiyo 5,000 kama chambo. Mimi nitajua namna ya kuirudisha. Sawa?
Afu kama tukupata tunakuja kulala njaa.
Ah, watapatikana wajinga ndo wali wao. Sawa?
Haya.
Goodbye. Habari vipi bwana?
Ah, salama kwema?
Kwema?
Shwari kabisa.
Ah, samahani bwana.
Ndio.
Unajua sisi bwana ni vijana, lazima tushirikishane kwenye fursa. Hapa nimeona wewe kama kijana mwenzangu lazima nikushirikishe, halafu pia nikupe kidogo mchongo kaka. Mimi hapa kaka nimetokea kukuelewa kwamba wewe ni kijana mwenzangu. Kaka, hapa nina bidhaa. Hii bidhaa kaka, haya maji yametokea Taiwan, yanaitwa Almaur. Ni maji ya upako.
Hiyo Thailand ndio iko wapi?
Thailand ni nchi kidogo ya mbali. Haya maji yanasaidia mambo mengi. Kwa mfano wewe ukia nao kwa uchache, unaweza labda kama mtu unamdai anakulipa. Kama mtu labda wanawake na nini, unajua mambo yetu. Sisi ni vijana.
Hebu kwanza tulia.
Lazima.
Unajua sasa hivi matapeli mmekuwa wengi sana yani. Yaani sababu unaweza ukamkuta tu mtu kakaa tu afu ukaona kwamba yeye ndio una uwezo wa kumsaidia.
Mimi niwe tapeli rafiki yangu?
Umetoka huko umekutana na wangapi na umesaidia wangapi?
Unajua kumsaidia mtu mpaka kidogo muendane nyota.
Nimepita watu wananililia, usione hivi watu wananishika mashati, bwana tusaidie. Nadhani hujawahi kuniona kwenye TV. Kwenye TV nimeyatangaza, watu wanakimbia, watu wanauana, wanasukumana kuja kuchukua maji kama haya.
Chaneli gani?
Channel ile ya nanili Mr. Kivumbi TZ. Fuatilia kaka, utanishukuru. Sasa kaka, mimi nikusaidie. Kwa mfano labda mtu umemuona, mtu umempenda, unaweza ukapima kwenye ka namna haka. Au kama labda mtu unataka unamdai, mtu labda unataka akupe hela, wewe pima tu kwenye kipimo hichi. Nakwambia utanishukuru. Unaona? Ukipima ukalamba tu, yani umezi unalamba. Kaka nakwambia yule mtu kama alikuwa hakupendi, anakupenda kuanzia hapo hapo. Kama ulikuwa umeomba hela, unapewa hela. Hii ni moja. Kuna hii hapa kaka. Sisi ni vijana, lazima bwana tusaidizane. Kwa nini nitajiriki peke yangu? Kwa nini? Na vijana wenzangu wapo. Wewe nakuona kabisa unataka mchongo. Kaka, hii hapa rangi yake kama unavyoiona. Na yenyewe kama labda unaenda kuomba kazi au bosi tu ukimuona ukataka kumuomba hela, lamba haya maji kaka. Haya yamechanganywa maji mito 194 duniani kote. Kwa hiyo kaka, mimi ninachotaka hii chupa nzima huwa tunaiuza 150,000. Lakini kama ukitaka kulamba tu labda una shida zako binafsi, shilingi 50,000. Utanishukuru. Shika uyaone.
Kwa hapa mimi nakuaminije sasa hapa?
Niamini. Usiponiamini kaka utachelewa. Watu wanayalilia ya maji.
Asikia bro.
Naam kaka.
Mimi ni vigumu kukuamini tu kirahisi rahisi tu hivi. Yaani nitoe hela yangu kwa kununua maji ya hivi.
Ndio.
Unajua mpaka kwanza ningepata hata angalau mfano.
Kaka sikia, si hapa tuko njiani.
Nipate uaminifu. Tupo njiani sasa.
Nakwambia kaka utanishukuru, leta niyashike. Kaka, maji haya nayatikisa. Kuna mtu nakwambia atapita hapo muda si mrefu. Haya maji nakwambia kaka utanishukuru. Usione nimekuja kwako ukaniona kama tapeli. Saa ngapi sasa hivi? Dakika ngapi? Subiri kama zitapita dakika 5 kaka, utanishukuru. Kaka, nimekuja kukusaidia. Usione labda nakutapeli. Nyota yako wewe imeendana na yangu, ndo nikaona nikusaidie. Ehe. Aya, tega mkono. Tega mkono. Haya, puliza. Sema upako.
Upako.
Nitakachosema na kiwe.
Nitakachosema na kiwe.
Haya.
Nalamba.
Lamba lamba, kunywa kunywa kunywa. Chap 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 chap. Fanya chap. Haya.
Dada habari.
Salama kwema?
Sema samani. Unaweza ukaja ukakaa hapo kidogo tukaongea.
Bila samani. Kwa usalama lakini.
Usalama upo kabisa. Dada samani.
Bila samani kakangu.
Mimi nilikuwa na shida moja. Unaweza ukanisaidia kwa hata buku tu inanitosha.
Buku tu. Sawa. Shika hii hapa.
Lakini mimi nimeomba tu buku.
Hamna, usijali. Shika tu, usiwe na wasiwasi kakangu.
Basi sawa. Asante, nashukuru.
Mimi katika pita pita zangu hivi na nilivyokuangalia tu nimetokea nimekupenda. Basi ungenipa namba yako ili hata siku nikiwa na nini. Ah, asante kakangu.
Basi sawa, nashukuru.
Samahani bana. Umeona?
Hivi bro, wanajua sikia.
Umeona? Ehe.
Hivi issue serious kabisa.
I'm very serious. I'm very serious.
Unajua nilikuwa siamini.
Utanishukuru.
Unajua ni kama masiala tu naomba buku afa ananipa 5,000.
Hii shilingi ngapi?
5,000 kabisa hiyo.
5,000 umeomba shilingi ngapi?
1,000 tu.
Ina maana mtu ukimwambia naomba 10,000 anakupa 100,000. Haya maji ni kiboko.
Hivi kumbe kuna maajabu hapa duniani eti.
Maajabu yapo. Niamini mimi. Utanishukuru. Sijui nikupe ya 100,000, sijui ya 200,000.
Sasa hela nilionayo sawa hapa. Hapa ni 50,000 sawa.
50,000.
Alafu nikijumlisha na hii inakuwa sasa sikia ndugu yangu, ona, sikia sasa mimi nilikuwa na hii hela.
Ah, ongeza ongeza, hiyo haitoshi. Utajiri huu kaka, nakupa utajiri.
Ila kwa sababu 50,000 ndio hii hapa.
Elfu ngapi hiyo?
Unaona? Yaani nina hii tu alafu kweli kabisa.
Ah, ongeza ongezea. Hiyo hela ndogo kaka, nakupa utajiri.
Sasa sikia she, sikia sasa.
Unajua mimi nimetokea kukuamini kwa kitu hicho.
Kimoja.
Kwa sababu umejaribu tu na kweli nimepata kweli nilichokuwa nakihitaji.
Ndio.
Sasa fanya kitu kimoja.
Naam.
Mimi kwenye 50,000 nawekapo na hii aliyonipa huyu dada na kwa 50,000.
55,000.
Kweli kabisa, sina nyingine.
Hey, yaani kitu cha 100,000 anyway. Kwa kuwa ni wewe tu.
Sikia, nisaidie tu, siku nyingine tena utanikuta tu. Mimi ndo mitaa yangu tu hii.
Haina shida.
Mbona nipa yapi? Haya au haya?
Nikupe hii ambayo yalikuwa ya laki. Kayatumia vizuri.
Ila ni mazuri kabisa kama haya.
Utanishukuru. Yaani hii si nimetumia hii wakati na nanili. Nimetumia hii.
Ah. Basi sawa, nashukuru aisi.
Yaani nakwambia hapo nimekusaidia tu. Yaani hii naitumia kama nauli.
Sasa ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu azidi kukuzidishia kabisa zaidi.
Nakwambia Mungu amenituma kuja kuwakomboa wana wa kondoo.
Yaani hapa sawa.
Utanishukuru.
Hapa lazima nitajike ndugu yangu. Kwa hiki nilichokiona hapa. Ah, I say.
Basi sawa.
Hamna bwana, nashukuru.
Tuko pamoja. Samahani.
Bila samahani.
Naruhusiwa kukaa japo kwa dakika moja?
Karibu.
Naitwa Mr.
Karibu.
Kivumbi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Oh, naitwa Epo.
Oipo. Mimi hapa nimekuona hapa nikasema acha, wewe ni binti ambaye una mvuto mkubwa sana. Nikaona kuna bidhaa hapa naisambaza kwa watu ambao nyota yangu inapoendana nao, kuna bidhaa nawapa wanakuwa watu wakubwa sana. Yaani kama wewe unahitaji labda kununua labda gari, kutumia labda mvuto kwa labda kuna mwanaume anakuletea mushkeli, inamvuta.
Kakaangu.
Naam.
Yaani kama umeletwa. Kama umeletwa.
Subiri. Tena mimi huwa napenda watu wanaochangamkia fursa kama ninyi.
Ila kaka, una uhakika kwamba inafanya kazi?
Uhakika upo.
Yaani sije nani ishatapeliwa kakaangu huko nyuma.
Usha.
Yaani ishatapeliwa iwe inafanya kazi. Yaani kuna mtu fulani hivi, yaani namuona anajileta tu. Anajileta tu. Yaani nataka mambo yangu yani yawe, yani niwe mtu fulani yanyoke hivi kama lula.
Yanyoke. Kwangu umefika. Kwangu umefika.
Kakangu yeye ya uhakika.
Haya
Isichukue muda mrefu, mimi nataka kwa siku hii.
moja.
Sina uvumilivu kaka. Sina kifua.
Tena kwenye bei na kusaidia.
Bei shilingi ngapi?
Hii yote kwa pamoja tunaiuza 200,000 kwa bei ya jumla. Lakini ukisema tukubalansie, kwa sababu hiki kimfuniko nikikupa hapa unanawa jambo lako unanuia tayari moja kwa moja mtu wako anakuja.
Sasa nitaaminije sasa?
Utaniamini? Niamini mimi. Hujawahi kuniangalia kwenye TV labda hii dawa naitangaza?
Oh, sijawahi. Na kwanza nawaogopa hao washanizuru.
Amini. Mimi nakupimia hapa hapa. Unalamba, unanuia mambo yako yote. Kama ni mpenzi amekuacha, kama ni pesa labda, kama kuna mtu unamdai, kama unataka labda uwe maarufu mkubwa sana duniani kote ujue, hapo umefika.
Kwa hiyo hichi kikopo shilingi ngapi?
Kikopo hichi kwa bei, kwa sababu wewe kwako naona ni kama tuna nakusaidia, nitakuuzia 74,000.
Kakaangu.
Lakini kwa siku moja hela yako itarudi na faida utaipata kubwa. Mimi
Mimi nataka nijaribu akando shilingi ngapi, bei gani?
kwa haka ni ina maana hako kikalamba unanuia tayari pesa yako inakuja yote 150,000 moja kwa moja unaletewa. Kwa hiyo mimi lipa tu shilingi 54,000. Tega mkono, tega mkono. Utanishukuru baadaye. Puliza kwanza mkono wako. Sema nitakachonuia na kiwe.
Nitakachonuia na kiwe.
Nisaidieni Wakurungwa.
Nisaidieni Wakurungwa.
Lamba. Hii ni nzuri sana. Mimi mwenyewe naiuza lakini huwa sijisahau.
Na unatumia?
Natumia.
Kaka.
Unaweza ukawa unapaka na kichwani. Utanishukuru baadaye.
Kakaangu wewe, usiwe muongo kama wale matapeli wengine wewe, ukabeba hela yangu ukaenda wewe.
Kwa nini nikutapeli hela ya mtu? Niitapeli kwa sababu gani? Mimi nasaidia watu. Haya, lete 55,000 tayari.
55,000 basi nakupatia hii 20,000, afu nyingine nikutumie.
Aya. Mimi nanili laini yangu ishakufungiwa.
Nakutumia nyingine nakutumia hapa.
Shilingi ngapi hiyo?
Hii ni 20,000.
20,000 inabaki 30,000. Sasa labda nikupunguzie kipimo, ina maana nikikupa kipimo kidogo ina maana hela yako inakuwa ni ndogo. Utarudisha 100,000 tu badala ya milioni 4.
Kaangu, mbona imekuwa hivyo? Mimi si mteja wako jamani hapa.
Anyway, elete.
Hii hapa.
Kwa maji ni ulioyaramba hayo. Kesho utanishukuru.
Haya.
Hii hela yako ni ndogo sana. Hiyo ni ndogo kwa faida niliyokupa. Utanishukuru.
Basi karibu.
Nashukuru.
Alafu hauna, umesema laini yako imeharibika?
Ina changamoto ile ya lipa. Andika hii hapa.
Hebu nipatie hapa.
Andika 0754 74 14 27 Ya mwisho 100.
7 74 14 27.
Andika 100.
Iwe ya ukweli kaka.
Ah, wewe utanibipu tusema nimeiacha chaji.
Mimi nitakutafuta. Haya kakaangu.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Epo.
Epo, yani utanishukuru.
Haya kakaangu, karibu.
Yaani akipatikana mtu mwingine, wewe nijuze.
Takupigia.
Nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu.
Haya kakaangu, karibu.
Mjini?
Mpango.
Haya, pokea mama.
Usiniambie. Usinipe begi, nipe zoela kwanza.
Wewe kwenye macho hela tu, hela.
Maana hivyo
Wewe usitake hela tu bwana. Mipango imeenda lakini.
Mzito hela zenyewe zimepatikana shilingi ngapi?
Mwenzako sefu 28 si 28.
We, 28,000 kazi zote zetu tulizozifanya. Hey, usinifanye mimi sina akili. Yaani hapa vijasho vinanito.
Bila kutokaje? Ah, subiri basi, usiwe mwepesi wa kushika hela bwana. Ah! Wanawake na hela.
Lakini kwanza.
Ah, niazimishe mate. Ah, lamba kwenye kidole bwana, utaning'ata bure. Nishinde kuhesabu hela. Lamba vipi?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Lamba hivi eh.
Unakumbuka yule mkaka wakati na ujana naye pale nilijibanza kule katoa 50,000. 30,000 hiyo vipi? Jichekeshe.
Ah, nyingine nimeweka kwenye laini yetu wasinikwapue.
Unafanya mimi chizi. Bila kukuuliza ungebania. Hapa pasu kwa pasu.
Basi ngoja hii nikae nayo.
Na mimi nakaa nayo hii.
Baadaye nitakukumbusha.
Hey. Tulikuwa wapi siku zote?
Mimi nikwambia mjini mipango namna
Yani ningejua tungeanza tangia mwaka jana. Sasa hivi tungekuwa tumejenga kweli.
ila jasho linanitoka.
Sasa hapa hiyo 20,000 ulioweka huko unampa mama mwenye nyumba.
Ah, kodi.
Ehe. Hii hapa nikwambia nataka nini kile kijola. Hii hapa nachukua hapa 5,000 na nunua kile kijola 5,000 tuna.
Wewe na vijora nawe. Ah!
Jamani tupo kazini afu kazini kuna kazi.
Kwenye kazi yangu leo kuna kazi eh?
Hey, mume wangu ila wewe mjanja.
Ah, mimi nikwambie mwanangu, changamkia fursa.
Ko vyupa vyenyewe vimetoka vingapi sije tukakosa hadi vya kufanyia kafanyia kazi tena.
Wewe kwani ulitoa nanili shilingi ngapi ile?
Wapi?
Pale kwa yule bwana nikuona kama uli 5,000.
Nitoa 5,000. Lakini sio mbaya tumerudisha tu. Au
Nimekula hotelini.
mimi nimekaa tangia saa hizo sijakula nina njaa. Na mimi nikale shilingi ngapi 5,000 inabaki hapa?
Tunapita sasa hivi. Au nipite pite tukapige mahala mzinga kidogo.
Sawa, tufanye kama mara mbili tatu.
Yaani ninachokwambia, tukipiga watu 10, 4, 20, gari Benz.
Tumejenga.
Tunaanza kujenga.
Au gari kwanza.
Au tufungue akaunti benki tuwe tuna
Mambo ya akaunti yatatuchelewesha.
Kumbe bro, hii ndio michongo yako, si ndio? Hii ndio michongo yenu.
Unamjua?
hamna.
Mnajiona wauni sana eti. Mnajikuta wauni. Hii ndio michongo yenu mnayoifanya.
Michongo gani tena?
Mnajikuta wauni sana eti.
Unamjua?
Hamna.
Bro, unajifanya unijui wewe, si ndio umenipa haya maji hapo unajifanya unijui. Wapi?
Sasa nawe nini tena? Mkazi kama ndio hivi mwelekeo wako, hapana. Mimi nakwambia habari za utapeli mimi siziwezi. Kumekucha. Jua hata nakimbilia hapa sasa hivi.
Eh?
Usharanduliwa?
Tunafahamiana? Tunafahamiana?
Au ndo videmdem vyako hivi eh?
Tutakutana nyumbani.
Wewe.